Jioni mara nikapata simu, kuna shughuli fulani Karai, ikabidi nifikie pale, na alhamdulillah kwa baraka ya hii shughuli nikaweza kuimaliza na kurekebisha. Mnaniita sheikh, lakini mimi si sheikh. Labda mnaniita sheikh kwa ajili ya umri, lakini mimi ni mwanafunzi bado. Wengi wananiita fundi, sivyo? Na nimefurahi sana kwa shughuli na juhudi yote iliyofanyika. Hawa walimu wetu wamefanya juhudi kubwa sana kuhakikisha kwamba jambo hili limefaulu, na alhamdulillah limefaulu, limefaulu na itakuwa katika historia, kumbukumbu. Kitu ningeomba wanafunzi, hizi certificate muende mpatie wazazi wawawekee vizuri. Nafikiri ndio certificate ya kwanza ushawahi kupata, au kuna mwingine ashawahi kupata certificate yote? Ni mkono juu, hebu tuone. Za madarasa darasa ndio za darasa fulani, sivyo? Sasa mziweke pamoja hizi, utakapokwenda katika colleges unaambiwa lete CV na ma certificates, itafanya kazi. Pengine unakwenda kutafuta kazi, uende kwa Muislamu. Kuna mmoja nimesikia hapa, sijui ni wamoja wawili wawili, nimesikia Uislamu. Oh, na hapo kwenda kwa mtu fulani, ukienda hapo ukionyeshana hiyo karatasi, I'm sure definitely hiyo itakupigia 100% uchukuliwe, na inshallah itakuwa ni kheri. Sawa, ni muhimu sana. Mengi yamezungumzwa na sikuwa hapa, mengi yamesemwa na sikuwa hapa, na wengi wamefika, ingawaje kuna bwana mmoja hakuweza kufika hapa, na pia sijana Sultan, tunaomba ufike hapa. Ni huyu Sultan. Can you offer certificate? Atapewa certificate yake ni Ustadh. Ustadh Juma, Ustadh wetu wa Karai. Karai Juma. Haya, shukrani. Mimi nilikuwa nitaongea mambo kadhaa, lakini unajua sasa maneno yakiwa mengi sana yanapiga ukuta yakianguka. Natajaribu kufupisha sana. Nazo tumbo ziko katika emergency. Unajua tumbo ndio ina control kila kitu. Nilipokuja nilisikia neno la kwanza kusikia tu ni yule shehe alikuwa akizungumzia habari ya vijana na wanawake kufanya urafiki na mambo yakaenda kwingine. Na hiyo ni moja katika zile topic ambazo nilikuwa nizizungumzia, lakini nasikia yamezungumziwa. Na ni muhimu pia kukumbushana tena kwamba mujiepushe na tabia za TV, mujiepushe na tabia za simu ambazo zinakucharge au zinakuprovoke uingie katika tabia mbovu, tabia mbovu za wanawake na wanaume. Katika sheria za Kiislamu ni zina, si ndio? Na katika nchi ya Kenya pia kunayo sheria inasimamia hiyo. Kuna Msimuoshe, achukuliwe hivyo hivyo, apelekwe hospitalini apime. Mkimuosha mumevuta nini? Evidence. Nguo zake msifue wala msizifanyie chochote, zikunjeni vizuri, muweke kwenye karatasi ya pepa. Hapana paper bag ya plastic, usitumie plastic, tumieni karatasi kama ya unga, mwifunge vizuri. Mkifunga kwenye karatasi ya plastic, zile germs zina suffocate, zinaoza, alafu haitaonyesha. Umeelewa hiyo? Kwa hivyo mkisikia imetokea mambo ya rape nini, kwa nyinyi mmepata habari, mseme hapana, hizi nguo leteni iwekwe kwenye karatasi. Kama hizi certificates zangu si iko bahasha, mnaweka kwenye karatasi, inafungwa yule amebakwa, hata kama ni kijana asioshwe, apelekwe hospitalini, hapo ndio itapatikana ushahidi. Umeshika hiyo? Lakini mjiepushe na mambo hayo kabisa, na mwende mfundishe watoto wengine, mwambie hiyo tabia tungojee mpaka tubalehe, tutakapokuwa wazima ndio tutafanya nini? Tutaolewa, tutaoana kisheria na tusonge mbele, sivyo? Alafu kuna kitu kingine nilikuwa nadhani pia mmezungumzia habari ya drugs, si ndio? Maana hiyo ndio kitu kikubwa sana. In fact, nimechelewa nikitafuta sigara nyingine inavutwa na watu na ni vijana. Nimekuwa katika shule kadhaa, nimeweza kusimamia mashule kuanzia mwaka 90 na 1980 na 93 katika mashule shule tu hizi kwa katika boards, na nimeona mengi sana na nimepata mengi. Nimenyang'anya vijana wadogo kama, hebu simama wewe. Haya, vijana kama hawa walikuwa na kalamu, mwalimu anasema ni maka. Unaona ile maka huandika kwenye bodi, mwalimu anadanganya ni maka, watoto wanakaa nayo. Sasa mimi kwa bahati nikaiona ako nayo, anashika anaweka mdomoni, ati ni maka. Nikaangalia nikamuuliza, wewe ni nini hiyo? Ah, ni maka. Nikamwambia hebu nione. Kuiangalia maka iko na nini? Iko na nib yake, si ile anaandikia. Hiyo haina nib, iko na shimo katikati. Nikamuuliza hii ni nini? Hebu niambie. Alafu nikiangalia pale juu inatoa mvuke kama vile maji yakichemka mvuke. Ndio mara ya kwanza kuiona, ilikuwa mwaka gani? Ndio nafikiri miaka 6 hivi. Nikaichukua nikasema hii hapana, hii lazima niangalie nijue ni nini. Kitu kinatoa mvuke na mtoto ana nini anacheza nayo. Nikamuuliza mwalimu akasema hiyo ni maka. Nikamwambia this is not a marker pen. Nikamwambia angalia, si inatoa nini? Vapor. Mimi maanake ni fundi, nikachukua screwdriver kidogo nikafungua, nikafungua, nikakuta kuna betri rechargeable, kuna element coil ndogo imezungushwa kwenye pamba, na ile pamba ina maji. Sasa ile na iko na switch, ukiweka switch on, ile element inapata moto, inachemsha yale maji taratibu, yanatoa mvuke, unavuta. Nikaenda kwa mtandao, nikaona inaitwa vape, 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 si inatoa vapor. Kumbe zile ingredients ziko pale ni drugs. Mjai kuona? Nani ashawahi kuiona hiyo? Nasikia mna. Hebu inua vizuri. Ni drug. Na watu wanadanganywa aje? Ni smokeless cigarette. Hiyo ni moja nilipata katika shule. Siku moja niko kwenye Land Cruiser ya polisi nyuma, imebebwa, sio ati mwizi au nini. Tulikuwa tunaenda kusuluhisha shamba, mambo ya mashamba mahali. Nimekaa nichana nikashika kiti, nikaona nini kinaruka ruka. Nikaangalia nikaona ni hiyo. Nikasema hii ni wapi? Nikasema hapana, wacha nipate ushahidi mwingine pia wa kufundisha watoto.
Strawberry, kuna ingine kuna mint, kuna ingine chocolate, kuna vanilla. Aina gani? Eh? Strawberry, vanilla, chocolate, maembe, watermelon. Eh, wewe ndio unazijua. Eh, sasa vitu kama hivi ukikutana navyo ati gusa gusa, ile vapor wameitengeneza, ukiivuta sinakaa mdomoni, ni mvuke, ni vapor. Ikitoka nje ina evaporate, lakini ikikaa mdomoni kidogo inachanganyikana na mate. Sasa hata ukipuliza pumzi ndio itatoka, lakini ule mvuke ushashika mdomo, ukimeza yale mate yanaingia kwenye mwili, ile sumu inaanza kufanya kazi. Kwa hiyo vitu kama hizi tujiepushe nazo. Inshallah next time nilikuwa nimeficha mahali na nimetafuta nimesahau nilificha wapi, maana sikutaka mtu aipate. Nilikuwa nije nazo niwaoneshe. Sasa vitu kama hizi mjihadhari nazo nyingi. Na hata kuna ingine niliona kwa mtandao, niliscroll, nilitafuta kwa simu nikabidi nimeifuta. Ya chakula wadogo, ya watoto wadogo. Watu wanajiona ni wastaarabu sana, wananunulia watoto imported foods. Kumbe imewekwa hizo ingredients. Sasa yule mtoto akianza kukua anakuwa na hamu ya vitu kama hizo. Switi hizi zinauzwa madukani, barabarani. Si kila wakati unasikia watu wakilalamika. Nyingi. Kwanza mkiona hizo switi mpya mpya latest, msikimbilie. Wewe uko mchanga, wewe kuna tropical, Big G. Lakini sio bomba. Si ndio? Hakuna tofauti kati ya bomba na Big G. Chewing gum. Hamjui? Na msijue, msitake kujua, sivyo? Msitake kujua, sawa? Msijiingize katika hiyo. Maanake madawa ya kulevya ni mengi sana. Ni nyingi, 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 zinakuja kwa njia nyingi. Sisi Waislamu tunajua pombe, bangi, alafu tunasema ati manake Waarabu wanatafuna gat, si dawa ya kulevya. Lakini dawa miraa ile zile chemicals ziko ndani yake ni madawa ya kulevya. Wanasema haijaandikwa katika Qur'an. Mmoja aliniambia haijatajwa kwenye Qur'an, nikamwambia very good. Kwenda chukua cocaine, kwenda chukua bangi, kwenda chukua chang'aa, haijatajwa jina kwenye Qur'an, au sivyo ustadhi? Kwenda utumie, maanake haijatajwa jina kwenye Qur'an, lakini ni wewe unajidanganya akili yako. Unajidanganya akili yako. Kwa hivyo inshallah, najua mmeelezwa mengi sana, mjiepushe na nini? Mambo ya drugs, marafiki. Kwanza hii kutembeleana manyumbani. Umetembelea rafiki yako nini nini, hamjui vizuri, unakuta anakupikia chai au anakuwekea juice yako special. Usichukue hiyo. Na hata usimwambie kunywa alafu ninywe. Pengine ni addict. Ashakuwa addicted, atakunywa uone kwani si mbaya na wewe unywe, kumbe ndio unaanza. Na wewe ufanya kunywa mara ya kwanza inampatia madhara zaidi, maanake analewa zaidi. Sasa tuingilie mambo yaliyotuleta hapa. Mumesoma na mumefuzu. Kufuzu ni kupewa certificate. Ukishapewa certificate ndio umefuzu. Naomba sana mwende mtumie mlioyasoma. Hizi vitabu nina vitatu, na wakati nikitumatuma na Ministry of Education kwenda mahali nini nini, tulikuwa tukifanya siku 3, lakini najaribu ku summarize, na ile nita summarize ni kwamba haya yote mmesoma, mumeelewa, na kila mmoja anajua ni wapi atashikilia zaidi, ni wapi labda itamponyoka. Lakini ni kitu gani kitakufanya ujue utashikilia wapi vipi, na ile itaponyoka ungeishika vipi? Ni kuangalia hali ya mazingira vile yalivyo, marafiki, jamaa na nani wanaokuzunguka hao. Hiyo ni kitu muhimu zaidi. Na kwanza ni kuanzia nyumbani. Kuanzia nyumbani ndio utaangalia. Maanake moja ya zile vitu ambazo hufanya mtu ama mtoto au mtu mzima akasoma au akafanya kitu kwa kufaulu, kinaanzia nyumbani.
Yanakuface wewe ili uweze kufaulu? Ni vitu gani zinakuface ambazo zinakufanya ufail? Challenges gani unazipata ili ufaulu ama kufail? Tuchukue kwa mfano Islamic societies, mitaa ya Waislamu, maanake sisi ndio tuko hivyo, tunaishi kipamoja Waislamu. Sababu cha kuishi pamoja, maanake tunaambia tuswali pamoja na tushirikiane, ndio sababu tukawa tunaishi pamoja, sivyo? Sasa uangalie tunavyoishi, tunaishi vipi? Tunahimizana kusoma, tunahimizana kufanya kazi, tunahimizana kuwa wabunifu. Vitu kama hizi ndizo watu wanatakiwa waangalie, na hii kwa kawaida ndio inaitwa culture in a society. Tukiangalia culture yetu ya society ya Kiislamu, mtanisamehe, berebere ni nyingi kuliko actions, au sivyo ustadhi? Tutakutana watatu wanne, tutazungumza, alafu tutazungumza vitu ambazo zikiwekwa kwenye points marking hazina marks nyingi, kinyume cha wale wengine ambao wakikutana, habari yako, kuchelewa majirani hapa, kikao siwezi kuzungumza. Habari yako, unaendelea aje? Shamba lako mahindi yamemea vizuri, maharagwe yamemea vizuri, yangu yameungua, sijui nikutumia mbolea gani, yangu yafanya hivi, udongo si mzuri, hata natafuta mahali nikakomboe nilime. Sisi huongea haya, hatuongee hapa. Hii naona hii shamba ya huku udongo ushakuwa mbaya, naweka mbolea hazikui, naenda kutafuta mahala pengine shamba liinue lilime vizuri. Au nasema urongo? Si ni kweli? Sisi hizo hatuzungumzi. Tukikutana tutamzungumza ustadhi wengi, ustadhi mtamzungumza asubuhi mpaka jioni. Kesho mwamke tena mshikishe ustadhi na mwingine mwashikanishe sasa, yaani ustadhi atolewa mwingine aingie ile. Hiyo ni culture, na culture kama hizo ndio zinatakiwa ziondoke. To majlis. Unajua majlis? Watu wanakaa kikundi, hivyo ita. Unajua ni nini? Eh? Watu wa kutafuna miraa. Wakitafuna wafanya nini? Gumbigumbi inaingia kwa pua. Najua sasa ni nini? Eh? Vitu kama hizo jiepusheni nazo. Ni zile vitu zinaitwa retrogressive, zinakurudisha nyuma badala ya kukusongesha mbele. Kwa nini msiseme huku kwetu babangu yuko hivi, mama yuko hivi, wamejitahidi lakini hatujainuka. Inshallah Mwenyezi Mungu anijalie niwainue wazazi wangu. Sio mimi nataka nikiwa mkubwa baba nijenge kakeja pale. Unaita keja? Sijui ni keji ndio mkaita kwa Kiswahili Very stupid thing. Hii skuli hata kama baba zetu ndio walinunua haitufaidi, kwa sababu wanafunzi ikitoka ilikuwa wanafunzi 49 na wasiokuwa Waislamu walikuwa 950. Ni small community. Wazazi wakanunua shule ili isaidie wa huku na wasiokuwa Waislamu. Nitawapa kidogo historia ya mtaa. Ilikuwa kuna shule moja ya Catholic na walikuwa hawachukui mtoto ambaye si Catholic. Hata wewe ni Mkristo SDA nini hawachukui. Waislamu kaka zangu walikuwa wakitoka Riba mpaka nini Kibera kusoma. Wazee wakasema hapana, hebu tujikaze tununue ardhi. Wakapata ardhi, wakajenga madarasa ya matope. Wakasema watoto wote area hii na waje wasome hapa, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Na bado wakati huo wasiokuwa Waislamu wakawa wengi kutushinda. Na wazee wakaendelea hivyo hivyo, iendelee shule iendelee. Uzuri tuna nyinyi wawakilishi, lazima iwe na representatives. Sasa sisi vijana sijui ni kusoma tumesoma tukapita sana au tukaanguka, tunaona haitufai ati iuzwe tugawane nini pesa. Sasa inalia vipi? Iuzwe tugawane pesa. Sasa tukakuwa committee, nikamwambia nyinyi hizo pesa mtafanya nini nazo? Si kila ploti ipatiwe. Wacha nazungumza maanake mimi nimegeneralize our culture. Kila ploti ipatiwe. Nikaangalia nikamwambia, wewe unasema ploti ipatiwe, nyanya ni mzee sana, mama naye is just like you, si utawarusha? Hapana, hapana, hapana. Okay, ukipata utafanya nini nazo? Sitaangalia vile nitajiendeleza. Nikamwambia basi kabla haijauzwa angalieni vile mtajiendeleza, alafu ndio tuuze. Utashikaje pesa nyingi milioni 1 hivi na hujapanga pale, si zitaisha? Nikamwambia hao wazee walichanga wakanunua, kwa nini msiseme basi tuuze au tufunge shule hii ibomolewe, tugawane watu wengine walime, au tutoe shule ijengwe estate kubwa, badala iuzwe tupate pesa. Wajua hizi ndio mentality. Mimi nimetembea area nyingi mitaa mingi ya Waislamu, and the culture is the same. The culture is the same anywhere. Ndio unaona Muislamu ukienda akiingia mtaa wa Waislamu kidogo ameshashine. One week ameshine. Maanake hakuna kitu kipya cha kusoma. Kitu atasoma kipya ni majina ya marafiki wageni. Sasa vitu kama hizi natakiwa tufanye nini? Nyinyi ndio mtabadilisha. Nyinyi ndio mtabadilisha the society. The present one, iko wale wamerot na kule wanajiingiza katika roho. Ngoja vijana niwaulize, kuna vijana wa Karai hapa wakubwa? Wao katika ile wanafanya farming. Hakuna yoyote haweko.
Hao wako.
Ningewachallenge mara nyingine nitawachallenge mpelekee. Wakaenda wakaniomba kiwanja walime, nikawapa. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, Ustadh akaniambia zenu, alafu mnazi avoid. And how are you determined to learn and progress in life? How are you determined? Shirikiana na wengine ambao wameendelea na kufanya mambo yao kwa njia nzuri. Copy from them. Msione ati mtasijui mtaitwa nini, mwegerekani. Hiyo msijali hiyo. Kuna vitu zinaitwa nini? Kuna kitu kinaitwa SWOT. SWOT. Ushasikia hiyo? Una kalamu na karatasi.
Sivyo? Weakness. Society ndio wanapotezana. Usikubali nini? Kupotezwa hivyo. And the other one is threats. T. Mliandika hizo? SWOT. Strength, opportunity, weakness and threats. Threats sasa ni hiyo environment and then friends ambayo hawakuelekezi katika njia nzuri. Sasa yale ambayo mmesoma hapa leo na jana na juzi na Ijumaa, put it in practicals all the time. Chukueni ndio guidance yenu ya kila siku katika kila jambo ambalo mnalifanya, na mkiona any threat, keep off, avoid it. And I'm telling you, mtainukia kuwa watu wazima ambao wako responsible, focused and successful. Tumeelewana? Tumeelewana? Najua beti saizi zimeisha. Najua beti ni kubwa, beti ya kila kitu sasa. Naona sura. Kwa hivyo sitazungumza sana, nitamalizia hapa na kitu kikubwa cha kwanza kabisa, kama vile nilisema, ninawashukuru sana wenyeji wa hapa wakiongozwa na mama na mtoto wake. Nikiomba Mwenyezi Mungu awawekee hao wazee waone ni nini kinaendelea hapa, kitu kikubwa sana, na Mwenyezi Mungu awape jaza yao kabisa, maana kama si malezi yao walilea wa jamii yao kwa maadili ya Kiislamu, hawangefikiria kitu kama hichi. Wangesema tuweke shopping center hapa, tufanye sijui kitu gani, lakini waliweka first thing a mosque, and very tena a very beautiful mosque kama hii, na tunaomba tuitumie sana, tunaomba tuitumie sana ili iwe mfano kwa wengine, na hiyo ni tablighi na kuunga wengine katika shughuli kama hizi. Nitawapa kitu ili tuone kwenye kikao kingine kama mtakuwa nini mmeitimiza. Hiyo nimefikiria nilipokuja hapa. Kuna mbegu nimekuja nazo, nilikuwa nitampa mama, nilikuwa nitampa ustadhi, na zingine nitapeleka Karara kwa watu wengine. Maharagwe, fiwi, wajua fiwi? Au wajua tu wifi? Fiwi ni njahe na nini hizi za green hizi, jina lapotea, si kunde, dengu. Hiyo nilipewa na rafiki yangu mmoja kwa Ministry kwa Agricultural Research. Ukipanda mbegu moja haragwe inapanda juu, inatamani kwenda mpaka huko, na kila tawi inatoa nini. Nilipanda tatu, zile zilimea, nikapanda mbegu pia. Sasa generation ya tatu ilikula kidogo na nikaweka mbegu zingine. Sasa mimi nitawapatia mbegu hata kama ni mbili mbili, mwende mpande kwenye nini mkenda, mahali hakuna mbuzi, mpande mumwagie maji tu kidogo kidogo imee, na mkichelewa kidogo haya maharagwe ikikauka inapasuka pa, alafu inaanza kumea tena, ni magic. Sasa mpeleke nyumbani na mwambie wazazi, hizi kitu angalia, sio waangalie nyinyi, muangalie hiyo. Sasa tutapima responsibility. Next class itakapofanyika, nataka mtu aje na mkebe mdogo hapa la hizo mbegu, sivyo star? Ndio tuone kama kweli mmefaulu, kama mmefuata masomo. Tuko pamoja, na wengine wamesmile, sivyo? Mungu anatubariki hapa, nitawapatia kila mmoja, nitampatia akafanya nyumbani, alafu nitamwachia mama yake, ustadhi nitampatia, na wengine kidogo nitawapatia inshallah. Kwa haya machache, sina mengi, ila
Mambo ya hapa na pale, sijui nani anaumwa na kichwa, nani anaumwa na mgongo, nani anaumwa na njaa saa hizi.
Tuweze samehe.